Tumeshuhudia usiku wa vitasa Ubungo Plaza na wengi wamejitokeza, kila mtu amekuwa na maoni yake. Umesikia baadhi ya mabondia ambao umewashuhudia kwenye usiku huu wa vitasa kama Ibrahim Class na wengineo. Mapambano yamekuwa makali kweli kweli, lakini kubwa kwenye mapambano haya ni kutokuwa na knockout kwa pambano lolote ile ambalo limechezwa usiku wa vitasa. Pambano kubwa ni Tony Rashid dhidi ya Sabelo kutoka South Africa ambalo limepigwa kwa raundi 12 na lote limeisha raundi zote, na Tony Rashid kufanikiwa kuinyanyua Tanzania kimasomaso kwa kuchukua mkanda wa ABU kunako maeneo ya Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Usiku umekwisha hivyo kwa namna moja ama nyingine. Nazungumza hapa na Hashim Ibwe, kaimu afisa habari wa Azam FC, naye alikuwepo hapa kama mmoja wa watangazaji wa mapambano haya. Tuzungumzane kwenye kile ambacho yeye amekiona kwenye mapambano haya, kipi special, kipi ambacho kimemshangaza na kipi ambacho amekitarajia na hajakitarajia amekiona, pambano lipi limekuwa bora kwake. Tuzungumze na Hashim Ibwe under 17. Tuna mengi ya kusikia, karibu. Asalamu alaykum.
Salam.
Taifa, pole na kazi.
Alhamdulillah. Mungu mwema, majukumu. Upande boli, upande ndondi.
Hashimu, ukiacha talanta yako kwa kutangaza mpira, napenda sana jinsi ambavyo unaweza kufanya masuala ya ngumi na hasa baada ya mapambano jinsi ambavyo una introduce pale juu. Hongera.
Mungu mwema, tunapambana. Unajua njaa zikizidi ndio zinakuaga fundi wa kuleta nani, wa kuleta solution za kupata majibu ya kile ambacho kinakusumbua. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa karama hiyo, na people should expect more than that. Yeah.
Tumeshuhudia mapambano hapa leo Hashim. Nataka uniambie ama uniweke wazi, mapambano haya yote hatujashuhudia knockout hata moja. Kwa yote yaliyochezwa, umekuwa usiku wa namna gani?
Sio ujinga kuto kushuhudia knockout. Tafsiri halisi ni kwamba mabondia walikuwa wamejipanga vizuri, kila bondia alikuwa anajua kwamba anakwenda kufanya nini, lakini zaidi ni vile ambavyo watu walikuwa wanawaangalia kwamba tunakwenda kumwangalia Diego anacheza na Ibwe. Diego anataka kuprove kwa watu kwamba yeye ni bora, Hashim anataka kuprove kwa watu kwamba yeye ni bora. Kwa hiyo inakuwa ni clash ya watu wawili ambao kila mtu anataka kuprove kitu. Otherwise nafikiri ni maandalizi mazuri ya mabondia, tuwasifie wao. Lakini kukosa knockout hakuwezi kuprove kwamba zilikuwa ni fight za kawaida, maana zilikuwa ni fights kali na zilistahili kuwa na usiku kama huu na zilistahili kutulaza saa 8 usiku. Yeah.
Nimeona ukichukua namba ya bwana mdogo Saidi ambaye amekipiga dhidi ya Mwakyembe, bondia mzoefu kweli kweli. Saidi ameonyesha kitu kubwa sana. Nini umekiona kwa Saidi mpaka kuchukua namba yake na utuibie siri hapa, kuna nini?
Saidi ni bondia mzuri sana. Watu wengi hawajui hiki kitu. Bondia ambaye alikuwa anatakiwa kucheza na Benson Mwakyembe alikuwa ni Abeid, somebody Abeid, ambaye hakutokea kwenye uzito wala leo hakutoa taarifa nyingine yoyote. I don't know kama watu wahusika wanafahamu kitu zaidi, lakini Saidi ameambiwa leo asubuhi kwamba anacheza na Benson Mwakyembe, na wote tunajua Benson ni bondia wa muda mrefu, ni bondia ambaye ni mkubwa, ni bondia ambaye watu wali expect kwa sababu ni debut ya Saidi leo, pengine angemkanga knockout round ya pili, ya tatu au ikibidi ya kwanza. Lakini Saidi ametushangaza wote, amecheza vizuri, ana clean punches, anashambulia, anajidefend kwa wakati na hajaogopa kwamba anacheza na Benson Mwakyembe. Hakuwa amebebwa na ule upepo wa kwamba mimi ni underdog na huyu ni favorite wa hii boxing match. Sababu iliyonifanya nichukue namba yake ya simu pamoja na uzuri ambao kwa mimi napenda entertainment, mimi napenda starehe. Mimi kama ni mchezaji wa mpira, wapige watu kanzu, wale watu vyenga, mimi nitakuwa mshikaji wako. Kwenye boxing cheza. Ndio maana mimi namshabikia sana Hassan Ndonga, namshabikia Salimu Mtango, mimi ni shabiki wa Kidunda. Yaani mabondia ambao wanamaliza pambano haraka na bondia kama Bonabucha, yani akiamua kucheza anacheza.
Burudani.
Yes, kwa hiyo Saidi nilipokea ujumbe kutoka kwa mwalimu Hananja. Wote tunamfahamu ni mchungaji, ni mtu ambaye anaongeza ibada za makanisani, lakini pia analea vijana wa mpira wa miguu, analea vijana wa boxing. Na amevutiwa na uwezo wa Saidi, kwa hiyo anatamani azungumze naye, ikibidi pengine ajoin kwenye academy ambayo yeye anaisimamia, tuone mtoto analelewa vipi na anaweza kufikia vipi malengo yake hapo baadaye kwenye boxing. Honestly speaking, jamaa ni boxing rising star wa nchi, amecheza vizuri clean fight na ni bondia pekee ambaye ana train bila kujua atacheza mechi lini. Kwa hiyo kama anapata sehemu ya kumsimamia vizuri na akaendelea na discipline hiyo aliyokuwa nayo, tunazalisha star mwingine mkubwa wa nchi kwenye boxing.
Tony ametubeba kimasomaso, ABU ameitia kibindoni. Pambano la raundi 12 tumemshuhudia Tony hapa. Mpinzani wake alikuwa namna gani na pambano lilikuwa gumu kiasi gani kwa mujibu wa mtazamo wako kwa raundi zote 12, kwa sababu hakukuwa na knockout kwenye pambano hili?
Mimi binafsi nilikuwa nasubiri kumuona Patrick Mukala akicheza na Kidunda.
Lakini pia Tony akicheza na Sabelo, kwa sababu ni mabondia wawili ambao tulipata muda wa kufanya research kabla hii production leo, tukawaangalia ni mabondia wa aina gani na mabondia wetu Tony Rashid na Kidunda, kwa sababu quality ya mabondia wetu ni ya juu na hawa ni ya juu, tulikuwa tunategemea classic fight kama ambayo tumeiona hapa. Nafikiri recently nimeshuhudia fights kali ambazo amecheza mbili, Ibra Class amecheza dhidi ya Allen Pinia na amecheza dhidi ya Nkube kule Tanga, lakini Nasib Ramadhani alicheza fight nyingine kule The Superdome, ilikuwa ni fight kali sana. Hii inaweza ikawa ni fight ya nne kali mimi kuiona. Tony amepata bondia ambaye amemchallenge vizuri. Tony amepata bondia ambaye alistahili na alihitaji kujikaza zaidi ili amalize fight kama ambavyo amefanya na tutoke kimasomaso. Lakini Tony na uhakika pia leo ametoka na somo. Hili lilikuwa ni pambano lake kali kuliko lile ambalo alicheza na Bongani akapoteza kwa knockout. Kwa nini? Kwa sababu dhidi ya Bongani alicheza raundi 9 akiwa amescore yeye anaongoza. Knockout ya Malangu ndio ambayo ilimfanya Tony apoteze ile fight na baadaye akaja kushinda kwa points kwenye fight iliyofuata. Kwa hiyo leo amekutana na mtu ambaye Tony ana score round ya kwanza, yeye ana score round ya pili na ya tatu, alafu Tony anakuja kurudi kwenye round ya nne na mwisho wa siku ikawa ni yeye ambaye ametetea. Kwa hiyo ilikuwa ni fight nzuri sana, ilikuwa ni clean fight. Natamani kuona rematch yao hivi karibuni, au natamani kumuona akiwa anacheza Sabela na bondia mwingine kutoka Tanzania wa uzito ule, ili tuone kwamba anaweza kufanya kitu gani, but it was a very good fight kuiona.
Sawa, Hashim, nikushukuru sana. Tukutane kwenye mchezo dhidi ya KMC. Point tatu zipo.
Tunakwenda kulala usiku huu, Mungu akipenda tutakutana na KMC kesho pale Chamazi. Sisi Azam FC kwanza tunafurahi kucheza na KMC. Tunataka kujilipa na kujiuliza nao tulifanya makosa wapi mpaka tukapoteza mechi ya round ya kwanza. Lakini pia tunataka kutoa machungu kwa mashabiki wetu ambao wana michezo mitatu hawajaona timu yetu ikiwa inapata ushindi. Tunaanzia kesho na kuendelea, watatuonyesha walipoiweka.
Nikushukuru.
Asante sana.
Pole. Huyo ni Hashim Ibwe under 17 ambaye ni kaimu afisa habari wa Azam FC na leo alikuwa ni moja ya watangazaji kwenye usiku wa vitasa ambao umefanyika hapa Ubungo Plaza. Hashtag ngumi imenyooka kama jinsi ambavyo mabango yanasomeka hapo. Vitasa Night Ubungo Plaza. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.